Uje kutoa tamko la shukurani.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir, natoa shukurani za dhati sana kutokana na hotuba nzuri iliyowasilishwa kwa uweledi mkubwa, busara na saha zilizoambatana na hekima katika kulifikisha jambo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia niwashukuru wageni wote ulioambatana nao na wale ambao wamepata makaribisho katika eneo hili na Waislamu kwa ujumla, kwa maana Waislamu wasingeweza kufika, kiongozi kama wewe ungekosa wa kumhutubia. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile na jinsi kila mmoja alivyoshiriki kwa wakati wake, nawashukuru sana na kuwapongeza na kuwatakia Idi njema. La mwisho kabisa niwaombe katika shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya sisi kama wasaidizi wa mufti pamoja na mufti mwenyewe, inawezekana kuna mahali tukajikwaa katika hali ya kutaka kulishughulikia jambo. Tuombe msamaha kama kuna jambo ambalo litakuwa limewakwaza na lisiwe linaambatana na fikra ya Mheshimiwa Mufti, kwa sababu binadamu yoyote huwa anakosea na anapokosea hawezi kujua kama amakosea. Kwa hiyo usiseme kama tumekosea, ila ikiwa imetokea tuwaombe msamaha, na kama kuna jambo lolote ambalo tumewakwaza tunaomba tusameheane, ili kwa maelekezo tuliyoyapata tusherekee sikukuu yetu katika hali njema ya amani, ushirikiano na kuondokana na yale mafundo ambayo tumeelezwa. Mwisho kabisa niwashukuru wanaorusha taarifa zetu ambao ni waandishi wa habari, kwamba bila nyinyi habari zetu zisingewafikia wale ambao wamefika majumbani. Wassalamu alaikum, Eid Mubaraka, kila la kheri.
Asante mratibu wa ofisi ya Mufti Dodoma, Mzee Kinana, umemwona mratibu wetu bwana, tunashukuru sana. Dua ya kufunga ambayo ndio tunahitimisha shughuli yetu, tufunikwe na rehma ya Mwenyezi Mungu. Tunamuomba Sheikh Musa bin Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed, katibu wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na katibu wa Muassasa Al-Fariqa, karibu uje kusoma dua ya mwisho.
إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم عمر أجسادنا لطاعتك، وعمر قلوبنا لمحبتك، وعمر أرواحنا لمعرفتك، وعمر أسرارنا لمشاهدتك. اللهم سلمنا للإسلام وسلمه لنا، واجعله شاهدا لنا بالغفران، ولا تجعله شاهدا علينا بالعصيان. وأعنا على تلاوة القرآن وامتثال أوامره يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Kwa kumalizia, mwaka huu Mufti wa Tanzania hakushiriki ibada ya hija kwa ajili ya maandalizi ya hayo mambo makubwa yanayokuja. Tunaomba wapiga picha wapate picha maalumu viongozi wetu hapo hapo walipo, ili Idi hii ya Eidul Adha tuwe tuna kumbukumbu, kwa sababu la.